Profesa Kithure Kindiki ameondoa hofu kuwa wadhifa wake upo hatarini siku moja baada ya kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga kusema kuwa ODM haina haja na nafasi yake. Kindiki alisema haya katika ikulu ya Nairobi ambapo viongozi kutoka jamii ya Meru walifanya kikao na Rais William Ruto, akisema kuwa chama cha UDA kimepata umaarufu zaidi humu nchini kutokana na idadi kubwa ya wagombea ambao wamesajiliwa katika chama tawala cha UDA.
Huku vyama vya UDA na ODM vikiendelea kuweka mikakati ya kuunda muungano kabla ya uchaguzi, Naibu Rais Kithure Kindiki alitumia mkutano wa Rais William Ruto na viongozi kutoka jamii ya Meru katika ikulu ya Nairobi kutuliza hofu kwamba wadhifa wake uko hatarini.
And I want to tell my brothers and sisters from home that I am in safe hands under the leadership of President William Ruto.
Matamshi ya Kindiki yamejiri siku moja baada ya kiongozi wa ODM Oburu Oginga kusema kuwa chama cha ODM hakina haja na wadhifa wake.
Wale walikuwa wanasema huko ya kwamba hatuchukui kiti ya deputy, tuna negotiate. Wacha tu negotiate, kila mtu aingie kwa broad based government, but they should know one thing, ya kwamba tuko na rais na tuko na deputy president in the seat.
Your Excellency, na sisi ODM ikijipanga kuungana na wewe, sisi tukiwa community ya Meru lazima tukushike mkono katika chama ya UDA so that you can be as strong as the ODM. You cannot go to negotiate. You cannot go to negotiate with ODM when UDA is weak.
Kindiki vilevile akijitetea kutokana na vita vya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya kwa kumuunga mkono Rais Ruto.
I just want to encourage my brothers and sisters, don't be shaken by small criticisms. You know, you are not doing this, or you are yes people. That is normal.
Kikao cha leo ni mikakati ya Rais Ruto kujiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Kesho nitakuwa hapa na aspirants 12,235 because kuna watu wanasoma mambo kwa ground na wanajua hii serikali inaenda kuundwa mahali pale.
Apol Kamau, TV47.